Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua watu wengi mnamkumbuka yule mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Baltasar Engonga, moja ya mtu ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana, na watu tu ukitaja jina la Baltasar wanakumbuka mambo ambayo aliyafanya Baltasar. Sasa tayari hukumu imeshapita kwa mwamba huyu Baltasar. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii hukumu amehukumiwa, hukumu gani hiyo. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Taarifa ambazo zimetufikia hii leo studio ni kwamba aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea, Baltasar Engonga Ebang, ametiwa hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 18 jela baada ya kupatikana na hatia ya ubadhirifu wa zaidi ya faranga za CFA bilioni 1 za fedha za serikali. Baltasar alipata umaarufu mwishoni mwa mwaka wa 2024 baada ya kanda zake za ngono kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kufuatia kipindi hicho, amekuwa akikabiliwa na tuhuma za ubadhirifu wa fedha kutokana na ulaghai wake wa usimamizi wa kampuni inayomilikiwa na serikali chini ya Wizara ya Fedha. Kwa maana yake hapa Baltasar, yale matukio yake ya kanda zile ama video zile za utupu ndiyo imepelekea mpaka watu kufanya uchunguzi zaidi. Huyu mwamba nini hasa ambacho anakitumia zaidi. Mkezuko amegundua kwamba jamani, mbadhilifu, umemkuta na zaidi ya bilioni 1 za fedha ambazo ni kama amefanya ubadhilifu fedha hizo, ndio maana ameweza kupigwa rungu la miaka 18 jela. Mwamba huyu Baltasar Engonga, watu mnamkumbuka huyu mwamba, ni mtu mabalaa kweli kweli, ni mtu ambaye anapenda totos kuliko kula. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi? Je, unahisi huu ubadhirifu aliofanya Baltasar umechangiwa pia na yale mambo aliyoyafanya, ndio maana amemchapa miaka 18 jela? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.